Mwanza. Wakulima wa zao la pamba kutoka maeneo mbalimbali nchini wameiomba serikali kushughulikia tatizo la kuwepo kwa mbegu zilizo chini ya viwango pamoja na viuatilifu visivyokuwa na ubora, lengo likiwa ni kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Wakulima hao wametoa ombi hilo mkoani Mwanza wakati wa mkutano wa 12 wa kitaifa wa sekta ndogo ya pamba. Taarifa zaidi na Zaituni Mkwama kutoka mkoani Mwanza.
Mbegu zisizofaa, viwadudu vilivyo chini ya kiwango vinatajwa kuwa chanzo cha mkulima wa zao la pamba kushindwa kuzalisha ipasavyo, ambapo kwa miaka hivi karibuni hekali moja imekuwa ikizalisha kilo 300 badala ya kilo 1200 hadi 1500. Huu ni mkutano wa 12 wa kitaifa wa sekta ndogo ya pamba ambao umewakutanisha wadau mbalimbali wa zao hilo, mgeni rasmi akiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi, Mhandisi Dr. Charles Tizeba.
Productivity katika uzalishaji wa pamba iko chini mno, kama wastani kweli bado ni kilo 300 kwa ekari moja. Mkutano huu una wajibu wa kujadili kwa kina jinsi mkulima atakavyoweza kupata huduma nzuri kwa maana ya pembejeo na huduma za ugani ili kuongeza tija na ubora wa zao lenyewe.
Dr. Tizeba ambaye ni bwana kilimo namba moja nchini akatoa onyo kwa mfuko wa wakfu wa kuendeleza pamba CDTF.
TACOGA, vyama vya ushirika vilivyopo, hebu tukae mkae tu, wizara kwa maana hivi iwepo kabisa kwenye nini, tukae tuelewane mapema.
Nje ya mkutano nazungumza na Esau Mwalusaka ambaye ni meneja wa mfuko wa wakfu wa kuendeleza pamba CDTF.
Mfumo unaotumika katika kuagiza madawa ni mfumo wa serikali, yani wa PPRA, ambao tenda inatangazwa. Ikishatangazwa kunakuwa na kamati maalum ambayo inahusisha wataalamu na wale wanatoa mapendekezo. Wa mfuko unachopata ni mapendekezo kutoka kwa wataalamu kwamba hii dawa hii imesajiliwa na ina ubora unaotakika na imepitishwa na TPRA. Maana TPRA ndio chombo pekee kinachopitisha.
Wakulima wa zao la pamba nao wakazungumzia ugumu katika uzalishaji.
Mwaka uliopita 2015 tulipata tatizo la mbegu wakulima, litusumbua kwa sababu mbegu zilikuwa zote. Hiyo ndio imemsababisha mkulima asipate pamba nyingi.
Leo haina ubora wa uotaji, maana uotaji wako unakuwa hafifu sana. Mfano mwaka jana mbegu wameleta ya awamu ya kwanza ikawa haioti kabisa. Tumeipanda ile awamu ya kwanza haikuota, mpaka tulipotoa malalamiko ndipo mbegu ikaja sasa ya awamu ya pili.
Ustawi wa zao la pamba ni jukumu la kila mdau, ni kauli mbiu kwa mwaka huu wa 12 wa kitaifa wa sekta ndogo ya pamba. Kutoka Mwanza, Zaituni Mkwama, TBC.